Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 10 2018, kukaribisha katika kurasa za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite likipamba na habari kubwa inayosema Azam FC kuivaa Coastal Union leo katika uwanja wa Azam Complex, ambapo Azam FC itakuwa ikivaa Coastal Union. Na habari nyingine katika gazeti inasema Ronaldo mwendo mdundo Italia. Habari nyingine katika gazeti inasema Vidal akerwa kuachwa First 11 Barcelona. Gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema sababu Masoud Djuma kung'oka Simba. Mao kajitahidi kumaliza kashindwa. Osemsi aichambua timu na kusema basi kasemaje? Nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kufahamu kwa undani zaidi. Baada ya kocha huyo msaidizi wa Simba Sports Club Masoud Djuma kung'olewa ndani ya klabu hiyo baada ya kushindwa kuelewana na kocha mkuu ama makocha wakuu wanaokuwepo katika klabu hiyo, akianza Joseph Mogo, akija Pierre Shante na sasa huyu watatu. Inaonekana kuwa Masoud Djuma sasa yeye ni chronic kwamba makocha wote hawataki na waletea mizengwe, hivyo kutokuelewana kumesababisha kung'olewa ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club yafunguka afya ya Shishimbi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ramos asema ni mwenda wazimu kumtimua Lopetegui ambaye ndio kocha wao mpya sasa baada ya Zinedine Zidane kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Real Madrid. Yeye anasema kuwa ni wendawazimu kumtimua kocha huyo. Gazeti la Dira lenyewe Jumatatu ya leo tarehe 8 mwezi wa 10 2018 inapambwa na habari kubwa inasema Taifa Stars ishindwe wenyewe AFCON 2019 nikijiandaa kupambana na timu ya Cape Verde. Habari nyingine nasema maskini aliyegeuka bilionea kwa akili nguvu katika filamu. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Kimenya amkuna kocha Prisons. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Raha Karaha birthday ya Diamond. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Basi hizo raha karaha utaweza kuzifahamu ukinunua gazeti yako ila Dira katika upande wa michezo ndio utazifahamu vizuri. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Juma asema kufukuzwa Simba sio kufa. Huyu ni Masoud Djuma ambaye amefukuzwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Sasa yeye anasema kuwa kufukuzwa Simba sio kifo, na ikitajwa kuwa Yanga nao wanamnyatia nyatia. Sasa huenda kahamia kuwa kunako mitaa ya Jangwani kwenda kumsaidia Mwinyi Zahera. Na habari nyingine katika gazeti inasema Ramsey ageuka lulu Arsenal. Gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa mambo ya michezo, ni gazeti Championi likisema Masoud Djuma asema naenda Yanga mimi. Aamua kufunga mijadala kuhusiana na ishu ya Jangwani. Hii ni mara ya kwanza. Na habari nyingine nasema aliwahi kuwa kocha mkuu kwa mechi tatu za ligi kuu akicheza dhidi ya Ndanda akishinda magoli 2-0, Simba ikichapa Singida United magoli 4-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na Kagera akichapa na Simba akichapa tena Kagera magoli 2-0 huko ugenini, na Manara akiwa alirukaruka sana katika mechi hiyo, kama utaweza kukumbuka vizuri, alifurahi sana baada ya kushinda magoli 2-0. Kumbuka tu kuwa Kagera mara nyingi huisumbua sana Simba katika uwanja wake wa nyumbani, hasa kule Kaitaba. Mashabiki wamvamia Kagera da. Na habari nyingine nasema ajibu awashika pazuri Yanga Sports Club. Arsenal mpya inachapa tu Chelsea yaua Liver, Man City zagawana pointi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club baba lao inachapa tu, Ajibu afikisha assist ya 6, apiga bao la tiktaka. Ni wakati wakipasua pasua mbao bila ya huruma katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na goli la kwanza likifungwa naye Daudi Loti ndio akifunga goli la kwanza, na goli la pili mujarabu kabisa zuri kabisa likifungwa naye Ibrahim Ajibu akilipiga kwa tikitaka kama dakika 90, zikiwa ni dakika zile za nyongeza, watu wakiamini kabisa kwamba mchezo huu unaisha kwa goli 1-0, lakini Ibrahim Ajibu akabadilisha matokeo na kuweza kuongeza goli la pili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na hivyo kuifanya Yanga kuongeza pointi zaidi. Daz Baba asimulia baba yake alivyouawa kinyama. Huyu mwanamuziki mkongwe wa muziki wa Bongo Flava amesimulia jinsi baba yake ambavyo aliweza kuuawa kinyama. Basi gazeti hili la Championi Jumatatu ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo. Na ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani Na matokeo, msimamo wa ligi na mengineyo, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.